Much love kwa wewe ambaye bado unatupenda na sisi tunakupenda pia. Hii ni Alobo Vibes TV na mimi ni Mr 911. Muda mrefu sana sijapatana na mzee wangu wa kazi ambaye ni mtumishi Majaliwa. Long time hatujaongea, mambo mengi sana na vitu vingi vimeendelea kwenda vina happen, kitu kama na hicho. So tuachie time na utupe muda ili uweze kwenda kutusikiliza kwa umakini sana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina kubwa.
Unajisikiaje?
Faraja kubwa.
Amani amani.
Amani amani.
Nimekukuta leo unakwenda kupiga injili na awali uliwahi kutuahidi kwamba utatualika Alobo Vibe ili watu wakaone injili unayoifanya.
One day tu nitawalika ili watu waone injili na pia na wengine wapate kupata injili tena kupitia Mnani TV.
Hizi ratiba zinapangiliwa na soon tutakuwepo tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui ya kaka yetu alivyokuja na anavyoendelea. So ni mengi sana yamehappen. Tukiachana na hilo, tuende na hili. Juzi kati mlikuwa location, labda ni maandalizi ya wimbo gani?
Ilikuwa ni collaboration ambayo tulikuwa tukifanya na kundi fulani tu hivi la nyimbo ya injili. Hiyo wimbo inaitwa Amani Kwetu. Na kundi hilo ni la Miracle.
Okay. Alright, Miracle kule walikualika ama ni umeenda tu kupiga mwenyewe?
Collaboration tu ni ya kindugu, yani wamenialika tu ndio tukafanya collaboration nao.
Labda tutarajie lini ujio wa albamu mpya ya kwako WG Gospel kule?
Hamna albamu bado kufikiria mambo ya albamu, maana mambo ya injili bado amenikaba muda. Nitakuwa natoa tu ngoma moja moja ya injili. Maana mwaka huu nataka nifanye injili kweli, yani nafanya nyimbo za injili kweli, nyimbo ambayo inabeba ujumbe. Nakuwa nafanya track moja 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 narudia, lakini round hii injili inanibeba muda.
Labda changamoto kubwa unakutana nao ukiwa kwenye injili labda ni changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi bro, maana unajua ufalme wa mbingu bana. Watu ambao wanamtumikia Mungu kwa kipindi hichi hapa chini ya jua huwa hawaheshimiki, maana dunia hii ina walio wao. Kwa hiyo changamoto inakuwa nyingi, unakuwa unatukaniwa, unashushiwa kiburi, watu wanakushusha, wanakupandisha, wanakutukana, wanakuchukulia mtu wa kawaida. Lakini wewe tunapambana, maana tunajua malipo yetu baadaye yanakuja.
Labda zile hali unazokutana nazo like mtu anakuja na kuvaa tu, Dalton bwana we bado hujaokoka, kitu kana hicho. Hizo changamoto unakutana nazo huwa unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Nachukulia kawaida, maana ajuaye wokovu wangu ni Mungu mwenyewe.
Okay. Kuna siku moja nilikuwa napita mtandaoni nikakutana na teaser fulani ambayo ndani yake kumesikika sauti yako, lakini sijui kama ile kazi na muda gani, na nataka zaidi sana utuweke wazi kupitia hilo swala kwamba je, bado mshikaji wetu upo kule ama ulienda kushirikiana nao kwenye wimbo? Maana wimbo ule niliona teaser ile iliweza kumuonesha mshikaji akiwa yupo kwenye hali fulani anaimba, ambaye ni Young Fizz, aliweza kuwa yuko anaimba, lakini ule wimbo ulisikika ile jingo yako wewe ya oh mama, kitu kama na hicho. Labda unaweza ukatuweka wazi kupitia Alobo Vibes TV.
Kwa nashukuru kwa wewe kwa kupata idea hiyo kuja kuniongelea mada kama na hiyo. Maana hiyo ni mada ambayo ilikuwa inanipa changamoto kubwa na iliongeleka kwa watu wengi, watu wengi walinipigia na wengine walikuwa na comment eti haujaokoka maana track mpya umeimba ndani, umeshiriki ndani. Ya hiyo ilinipatia changamoto nyingi na kutaka kunivunjia heshima yangu na kutaka kunishusha, lakini kuna watu ambao nimewaelewesha na wameelewa. Maana kuja kuangalia tarehe ya ile audio ile audio ya ngoma ile. Ile tarehe ilipanda, ile pia ilipanda, mimi nilikuwa nimeshaokoka. Ina maana ile ngoma nilifanya ile ngoma kipindi bado ningali kule na nilikuwa bado sijaokoka. Tulikuwa bado hatujaenda hata Kongo. Ndio ile EP ilikuwa imeshakuwepo na kipindi tumetoka Kongo tukarudi. Tuliporudi huku nikaona wamepandisha ile ngoma. Wao kupandisha ile ngoma walishindwa kuvuta nani yangu mule. Ila niligundua tu walitaka watembee na upepo wangu, watembee na upepo wa wokovu wangu na wanichafulie. Ndio kitu ambacho mimi nimeelewa. Maana kama wangejiamini wangeenda tu wanavuta vitu vyangu na wangetoa mambo yangekuwa poa. Lakini kitu kiliniuma, lakini tuliongea na management wao. Lakini management wao tulielewana tu, akanielewesha ilikuwa ni kwa nini alipitiwaka nini nini vitu kama na hivyo. Ila mimi nilikuwa nimeshafikiria vibaya, nilikuwa nimeshachukia, maana niliona kama walitaka kutembea na upepo wangu na pia walitaka wanichafulie mimi wokovu wangu. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nimeshaelewa kwa kila binadamu. Ila tu anatuambia vyote tu nilichukulia kawaida.
Labda wewe kama mara ya kwanza kabisa unaipokea hizo taarifa, kipindi unapokea hizo taarifa ulikuwa labda upo kwenye hali gani?
Ilikuwa ni mida ya jioni, baba yangu akaniita akaniambia eti wewe vipi? Toka uokoke umeshafanya tena nyimbo nani vitu vya kidunia? Nikamwambia vitu gani tena hivyo? Nikashtuka mwenyewe. Wewe kuja kuniita eti ngoma kama na kuja kuangalia kwenye kuna mama fulani hivi, mama mtumishi ambaye alikuwa anaingia pale kwetu, aliendaka yupo Ulaya. Akawa ananiambia eti huyo mtoto wako yani mtoto wako huko ameshatuchafulia jina. Nini huko watu wanaongea eti hajaokoka, angalau wimbo mpya ambao ametoa. Mimi nikashangaa wimbo gani? Ile kufuatilia yule wimbo, kufuatilia ni ule wimbo wao. Alafu tena cha kibaya wameenda kumchukua ule dogo yule Fomada, kama ndo Fomada yule ambaye ameshakuwa rapa wao, ule dogo anataka nifanana. Nikitembea watu wao kwa jua, nikitembea ule dogo watu wengi wanamuita oh mama. Wakaenda kumchukua ule dogo ashuti nani ashuti pale ambapo mimi nimeimba. Ile yani malengo yao ni kuniharibia mimi, lakini nilijua tu yote tu ni mbinu ya shetani na ni vita vya shetani ya kunipiga mimi. Unajua kwenye wokovu wako kama hujaribiwi ushakia wokovu wako. Unapokuwa kwenye wokovu majaribu ni rafiki yako. Kama hujaribiwi ushakia wokovu wako, ujiamini wewe hujaokoka. Lakini unapokuwa unajaribiwa kipengele chochote hivi kile uongee eti mimi nimeokoka. Ila mimi nilijua ni kipengele cha majaribu. Na niliomba Mungu, Mungu akanishindia kile kipengele na nikamuelesha yule mama, nikaelewesha, na pia nimeshukuru kupitia media hii watu wataelewa kama nimeongea nini. Mimi mambo ya kidunia tena. Mimi hata kama labda itatokea, labda nitaanguka kwenye wokovu, lakini Mungu ambaye namtumikia hatakubali mimi nianguke, lakini labda itatokea nikianguka na ikitokea labda siwezi nikaangukia tena niimbe mambo ya kidunia, hapana. Maana nimeshajua ukweli ambao kule vitu vya kidunia, kuimba nyimbo za kidunia najua ukweli ambao uko kule. Kwa hiyo ni vigumu mimi kuanguka au kufanya vile vitu tena vya kidunia ni vigumu kweli. Lakini hapa kondo mimi niko na muamini Mungu ambaye niko namtumikia na namtumikia kwa roho na kweli, namtumikia Mungu wangu mimi. Kwenye nyimbo ya Injili nitaimba nyimbo ya Injili, vivume, viache kuvuma viende, mimi haja yangu ni Injili kwenda mbele na nimwimbie Mungu ambaye aliniumba. Ndio lengo langu tu.
Okay, labda tukuombee kitu kimoja ni kwamba mimi siamini kwamba siku moja wewe utaweza kuanguka kwa sababu alikokutoa Mungu.
Ayo imani hilo kwangu alipo, la kuanguka alipo ndani yangu hapana, alipo. Imani la kuanguka ndani yangu alipo, shetani wa kuanguka kwangu hayupo kweli.
Alright.
Nimeongea kama mfano, lakini shetani wa kuanguka kwangu hayupo.
Asante sana. Sasa kitu kimoja nachotaka kukupa fursa mojawapo, sawa? Kupitia Alobo Vibes TV ambayo imekuwa ni TV kubwa sana hapa nyumbani, inafanya mambo mengi sana, mambo mengi, kuzindua vitu vingi. Labda neno moja kwa mashabiki ambao waliweza kwenda kuipokea hizo taarifa zako, walivyoenda kuzipokea, walizipokea, waliozipokea hizo taarifa, labda walizipokea hizo taarifa, sawa? Neno moja kwao, neno moja kwao, kwa sababu ili tuweze kukomboa muda uweze kuendelea na shughuli za Injili.
Ya mimi nitawaambia tu mimi nimeokoka. Na wokovu wangu nimeokoka, yani wokovu wangu haupo wa utani, eti nimeokoka eti mimi nitakuwa na yumba niko huko niko huko, hapana. Hapana, mimi nimeokoka, nataka nikae na Mungu wangu na nitembee na Mungu wangu. Chochote ambacho atakiona mimi nimechafuliwa jina kwa vitu vya kidunia, wajue ni changamoto na ni jaribu ambayo iko inanikumba, lakini wawe ni imani yule ambaye amefanya vile. Yaani ni mambo yao ambayo wameplani kule wao kunishusha, ni watu wa dunia hii kunishusha mimi ndani yangu heshima yangu. Maana nakwambia kwenye maisha chunga jina lako. Ile hoteli plani ya kuniharibia mimi jina langu kwenye wokovu wangu ili ni watu waishi na mimi kwa mashaka. Lakini mimi naamini Mungu ambaye yuko na mimi ananishindia majaribu yoyote. Kila ambacho natembelea Mungu ananishindia na ananipambania. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu watu wa Alobo Vibe ambao walipata taarifa ile na waomba tu wale kitu. Ile ilikuwa tu ni kitu ambacho kilitokea ile audio niliimbaka kipindi kile. Ilikuwa hata tujienda hata Kongo, hata Chwanda ile video ile ngoma, maana ile Chwanda nayo ilikuwa mwile pia, ile Chwanda nayo ilikuwa bado haijatoka, ilitoka tulirekodi ile Chwanda na ile mangoma tulirekodi wiki kama ni wiki mbili kufuatana tulirekodi ile nyimbo. Unajua hata Cheche ule prota ana ukweli wote anaweza akawaambia. Ndio ile ipili tokaka ile kipindi. Ila kitu ambacho mimi nalaumu ni kutokuvuta ile nani yangu kwenye ile ngoma yao. Na ile picha yangu ambayo kule ku YouTube channel yao wajitahidi waifute. Maana kwenye YouTube channel yao bado picha yangu ingali kule. Yaani ningewaomba tu waende piga nyingine cover follow yeye ule dogo na wote watatu wapige nyingine picha yao watoe mimi picha yangu kule kwenye YouTube channel yao nitafurahi.
Labda neno pia kwa uongozi moja, neno moja unaweza kwenda kuambia uongozi wa True Music, lakini pia uongozi mzima wa True Music hapa nyumbani, lakini pia na wale ambao wako Marekani. Naamini hii taarifa itawafikia pia.
Mimi nawaambia tu wote kwa wote tuheshimiane kidogo. Maana unajua watakaponiheshimu mimi na mimi nitawaheshimu. Na tuchungiane jina na heshima. Kwa mimi nimeshaokoka, wanichungie jina langu la wokovu wangu. Na wao wako kule kwa dunia nitawachungia majina yao kwa mambo ya kidunia. Hivi ishawahi kutokea one day tu mkaja kunioji nikawa na wachafua kina follow kwenye TV? Ishawahi kutokea mimi hata kwenye vitu vyangu na wachafua? Haijawahi kutokea, lakini mimi kwa nini waendelee kunichafua? Kwa hiyo tuheshimiana, tuchungiane jina. Wao wako kwa watu wako nafanya vya dunia wafanye na mimi nafanya vyangu vya Mungu nifanye, tuchungiane jina, tuheshimiane. Ndio kitu ambacho nawaomba, na ningeomba tena ile picha yangu kule wajitahidi wafute ile picha yangu ya YouTube channel ambayo kwenye YouTube channel yao, nawaomba, niko nawaomba ile picha yangu wafute, watafute mwingine ambaye wataweka pale.
Wajitahidi. Ingekuwa eti kuna ikibidi wangefuta na mavideo ambayo nilishawahi kufanya kule. Lakini itakuwa ni vigumu kwa jua itawashushia nani watch time. Kwa hiyo kwa mavideo waache video tu vibaki tu kule kama kumbukumbu, lakini kwa ile picha yangu kwenye YouTube channel wajitahidi wafute. Na kama kuna audio nyingine ambayo niliwahi kuimba, kama kuna ile audio ya Chimama nini, kuna audio nyingi ambayo bado nani yangu iko kule. Ile ma audio ningewaomba kama wanajiamini, ningewaomba waache kushoot ile yale ma audio video. Na kama watashoot ni kwa kuvuta sauti yangu atie mwingine mtu aimbe ndio ashoot ma video. Lakini kama wanajiamini wafanye nyingine ma audio mpya, waachane ile ambayo niliimba kama ma video wafanye. Ndio kitu ambacho ningewaomba, maana tuchungiane jina, tuheshimiane. Jina ndio kila kitu, jina ndio inaiba maisha ya mtu. Wakiniharibia mimi jina, wanaharibia maisha yangu. Nitakuwa nimeokoka, lakini watu watakuwa wanaona kama mimi ni mtu ambaye niko huku niko huku. Kwa hiyo mimi nataka nikae wima na Mungu wangu, nimtembelee Mungu wangu ambaye namtumikia mimi. Ndio kitu ambacho nawaambia tu hicho, na waombeni tuchungiane jina, tuheshimiane kwa vipengele. Mimi nawaheshimu na wao waniheshimu kwa kipengele changu.
WG sasa hivi inatarajia kuachia nyimbo ngapi ili kuanza nao mwaka kabisa?
Nafikiri mwaka huu nataka niachie ngoma tu moja mwaka huu. Nani kama mwaka huu mwezi nitaachia ngoma moja tu.
Okay.
Yani kila lakini na plani kila wiki nitakuwa naachia wimbo. Yani baada ya wiki mbili naachia wimbo moja, wiki mbili nyimbo moja.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Nimeshukuru bro, Mungu akubariki.
Asante sana. Message sent imebaki kudeliver na imeweza kusogezwa mambo mengi sana, umeweza kumsikia True Music. Tafadhali sana ujumbe huu uweze kwenda kuwafikia, kulinda heshima ya mtumishi pia, ili iweze kuwasaidia pia na nyie kujirespect kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama mna kazi zingine ambazo mmeshazifanya ambazo mtumishi alishiriki huko nyuma, please hebu jaribuni kuzifanyia modification. Yote yanawezekana mkiwa studio, bado project zipo, mnaweza mkafanya hivyo ili kumsaidia mtumishi kutokumuharibia jina lake. Hii ni Alobo Vibes TV, mimi ni Mr 911. Nyuma ya kamera yupo mtu mzito sana ambaye ni Chaupole 121. Sina la ziada zaidi ya kusema asante sana kwa muda wako. Subscribe ili usipitwe na matukio yote hapa Alobo Vibes TV.